Kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Na mtazamaji wa Isabela TV Online, karibu sana katika mwendelezo wa safari yetu ambayo tulianza jana kutoka mkoani Arusha mpaka hapa mkoani Dodoma, ambapo kwa siku ya leo Upendo Friends Sports Academy pamoja na Fountain Gate Academy tumecheza mechi mbili, ambapo mechi ya kwanza tumetoa draw na baada ya kutoa draw tukapiga mikwaju ya penalty, ambapo Upendo Friends wamefungwa mabao 3-1 katika mchezo huo ambao umeweza kuchezwa kwa siku ya leo. Hivyo ndivyo hali ya mchezo ilivyokwenda, lakini moja kwa moja tunajiunga na wachezaji wa timu zote mbili, kwa upande wa Upendo Friends Academy pamoja na Fountain Gate Academy. Hali ya mchezo ilikuwaje, lakini pia kwa timu zote mbili hali ya mchezo kwa ujumla ilikuwaje na nini hasa ambacho kimepelekea Upendo Friends wakaweza kupoteza katika mchezo huo?
Majina naitwa Ramadhani Nasoro, natokea shule ya msingi Upendo Friends iliyopo Arusha, na leo tupo Dodoma. Tumetoka kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Fountain Gate na kwa bahati mbaya tumepoteza. Tulikuwa tujajiandaa vizuri, maana wengine tulikuwa na mitihani, lakini tukaja Dodoma. Tumejifunza mengi kutoka kwa wenzetu na tukienda Arusha tutafanya tulichojifunza.
Kwa majina naitwa Gervas Jackson. Tumekuja kucheza na Fountain Gate. Lakini pia tulidraw tukaenda na penalty tukashindwa kuwafunga, wakawa wametufunga. Lakini pia tumejifunza mambo mbalimbali kutokana na Fountain Gate. Walikuwa wanatupigia pasi lakini tulikuwa tunawakaba. Lakini tulikuwa tunawashukuru tu makocha wetu kwa kutufundisha vizuri. Na pia tunajivunia kuja Dodoma kujifunza mambo mengi, na nikienda Arusha nitajifunza nilichojifunza huku Dodoma.
Moja kwa moja mtazamaji, hao ni wachezaji wakizungumzia hali halisi ya mchezo jinsi ambavyo imekwenda, lakini kwa sasa pia tuweze kumsikiliza na utazame kile ambacho atakizungumza meneja kuhusiana na hali ya mchezo, lakini pia wanafunzi hawa wa Upendo Friends Sports Academy pamoja na Fountain Gate Academy jinsi ambavyo wameweza kucheza katika mchezo huu kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Josephat Chacha, ni manager wa Upendo Friends Sport Academy na pia ni kocha msaidizi wa Upendo Friends Sport Academy. Leo tumeweza kucheza mechi za kirafiki kwa watoto chini ya umri wa miaka 9 na chini ya umri wa miaka 11. Watoto chini ya umri wa miaka 9 wameweza kutoka sare ya bila kufungana, lakini pia watoto chini ya umri wa miaka 11 wameweza kupoteza mchezo kwa kufunga goli 3-1 na Fountain Gate. Kwa michezo hii iliyochezwa, kiukweli tumeweza kucheza vizuri na vijana wetu wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini changamoto tuliokuwa nao sisi tulikuwa ni watoto wengi walikuwa katika mitihani na baadhi ya wengine pia wako katika mitihani mpaka sasa. Hivyo tumeweza kuja na wachezaji baadhi ya wachezaji wetu ambao wako katika madarasa ya chini ambao pia wameweza kushiriki vizuri na wameweza kuonyesha changamoto, hasa watoto wa chini ya umri wa miaka 9. Mchezo wao ulikuwa ni mzuri, walijitahidi vizuri, walipambana kadri ya uwezo wao. Ndio maana nasema kwamba wameweza kutoka bila kufungana na Fountain Gate. Fountain Gate tumeweza kujifunza mambo mengi sana hapa. Organization yao, walimu wao, wachezaji wao wamejipanga vizuri, na tunaahidi kwamba tukifika Arusha tunaweza tukaichukua hii falsafa walionao sisi na sisi tukaiweka katika akademi yetu na ikaweza kuwa juu zaidi. Lakini tunawaahidi Fountain Gate sio mwisho wa kuja hapa, bali tutaendelea kuja hapa na tutakuja, tunaahidi kwamba tunapokuja awamu ya pili tutakuja na timu ambayo walikuwa wana plani kucheza nazo, ambao ni timu ya umri wa miaka 9 na ile timu kabambe ya umri wa miaka chini ya umri wa miaka 17. Hiyo ndo walitarajia kuiona hapa, lakini leo Fountain Gate hawaweza kuiona kwa changamoto hizo ambazo nimesema leo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.